Mtu mlinzi mkubwa wa mwanaume duniani basi ni mwanamke. Jamani, haleluya. Anaenda wapi? Unatakiwa ujue bebe, unaenda wapi?
Naenda kwenye mpira nafanya
Uko wapi? Unafanya nini? Usio unamuuliza hivyo hivyo. Wapo wanaomuuliza umekula? Uko kazini umekula nini saizi? Sasa unasema utavikuta viazi.
mzee
Mwambie mwenzio atakuibia.
mzee wako umemsikia
Kuna wenzako asubuhi wale wale, si unakuta saizi tena mume wako saizi wa cha ajabu. Mwambie mwenzio cha ajabu.
cha ajabu
Simu yake tu yenyewe uione anapoificha. Yupo anayemuuliza asubuhi, umekunywa chai na nini? Saizi yuko wapi? Muda wote anawekwa bize. Wanaume udhaifu wao ni kuwekwa bize, kuulizwa ulizwa. Sasa wewe mume wako humuulizi, wako wanaomuuliza wanakuibia.
eh, kweli kweli.
Jamani, haleluya!
Amen.
Jamani, haleluya! Basi pokea hekima yako, kaanze upya. Mbona zamani wakati mnachumbiana utashangaa, umeamka, umeamkaje, unaendeleaje, uko wapi saizi, umefika wapi? Mambo mengi kila saa SMS. Saizi umemzoea utume SMS, wako ambao hawajamzoea. Huko nje kuna mbwa wakali.
Huko nje kuna mende
Huko nje, huko nje kuna vimbwa mwitu vikali. Jamani, haleluya. Hebu sogea hapo dada nipite. Hawanielewi hao. Kuna vimbwa mwitu vinini?
vikali.
Vinajua kujilemba na mafuta ya sasa ya kisasa. Jamani, haleluya. Akipita tu na amejivuvia mwenyewe, amevuviwa na lile liloo lile, mme wako mwenyewe mzima mzima, si hujampa ubize, umemwachia uhuru. Endelea kumwachia uhuru, mtakuwa tisa. Oh, saizi anijali kabisa, anipeleki saruni, kitenge akiji, mbona umfanyi kuwa bize? Wapo wanaomfanya kuwa bize kidogo. Umeamkaje? Unafanya nini? Mume wa mtu huyo unafanya nini? Sasa kama mtu unakewa hivyo, sasa kuta limeingia huko huko. Sababu unalifanya kuwa kea, wewe umemwacha wa kwako. Hebu tunza mume wako. Tunza mume wako.
Eh.
Tunza mume wako. Hawatunzaji, si umeona? Amina. Amina. Nimemwachia binti fulani, nimemwachia binti. Umemwacha.